Shirika la Compassion International linalojishughulisha na kuwalea watoto wanaotoka katika jamii maskini kwa lengo la kuwakwamua na umaskini, linalofanya kazi katika mikoa 21 nchini, likizifikia wilaya 80 na kuyafikia makanisa wenza 503, limefanikiwa kuwafadhili kielimu takribani watoto 112,000. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi wa shirika hilo nchini Mama Mary Lema akiwa kwenye ziara klasta Namtumbo mkoani Ruvuma. Ziara yenye lengo la kukagua miradi inayodhaminiwa na shirika hilo kwa makanisa wenza na kuitambulisha kwa jamii.
Hadi sasa tumeweza kufadhili watoto 112,000. Tunapozungumza sasa hivi tuna jumla watoto 4,200 wanaohudumiwa katika makanisa haya washirika wenza katika mkoa huu wa Ruvuma. Matokeo ya huduma hii yamekuwa dhahiri kwa ukubwa wake kwa watoto walengwa, walezi, wazazi, hasa katika jamii na jamii kwa ujumla. Na kwani kwa kushirikiana na makanisa haya tumeweza kuboresha mazingira ya elimu kwa watoto kwa kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji wezeshi ikiwemo vitabu, uniform, lakini pia tumeweza kutoa bima ya afya kwa watoto waliofadhiliwa. Tumefanikiwa pia kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wazazi, kuwapatia mitaji ya biashara ili kujikwamua katika uchumi na kutoa mafunzo mbalimbali ya ulinzi na usalama wa watoto kwa pamoja.
Kutokana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa watoto vilivyokithiri wilayani Namtumbo, mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ameitaka jamii kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya kikatili.
Kuna matukio 138 yaliripotiwa kwa mwaka jana. Haya ni ya ukatili kwa watoto wetu ya. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kama kiongozi ambaye natoka katika serikali kuwaomba wazazi, kuwaomba viongozi, kuwaomba wanajamii, kwanza tupende kuripoti matukio ya ukatili juu ya watoto wetu. Lakini pia sisi kama viongozi kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya wilaya tuwasaidie na tuchukue hatua stahiki pale ambapo tunakutana kuna changamoto ya ukatili wa watoto katika maeneo yetu ya. Na mimi niwaambie, kuna sheria kali sana ambayo ipo na inayokataza unyanyasaji au ukatili juu ya watoto yani. Na endapo tutambaini mtu yoyote yani amekiuka au anamnyanyasa mtoto au amefanya vitendo vyovyote vya kikatili kwa mtoto yani, mtu huyo atachukuliwa hatua kali sana za kisheria.
Lakini pia mradi huu pia unajikita, unalisukuma kanisa kuwa na vituo vya malezi ya watoto, nursery school. Na tunashukuru sana mshirika mwenza, karibia makanisa yote yana nursery school. Lakini uwepo wa shule hizi bado zinasaidia kuondoa ule kupunguza watoto wasiojua kusoma na kuandika. Kwa ni mradi ambao kwa kweli unatusaidia sisi sote, kanisa na jamii yote. Maana watoto wameendelea kuwa wahanga wa kunyanyaswa na wanafanyia matukio haya na jamii yenyewe. Kwa hiyo tunahamasisha jamii kwanza ianze kumlinda mtoto leo. Leo mtoto huyu akilindwa vizuri atakuja kuisaidia jamii yake baadaye. Hatakuwa na ule msongo wa mawazo, hatakuwa ameharibiwa kisaikolojia, atakuwa mtu mwema mwenye kuheshimu wengine na kujali wengine.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.